Na kitu kingine, vijana tukahiji vijana. Ndio Shabani yule alikuwa hapa, yuko hapa. Huyu ni wa kijana wa miaka 1995. Kijana wetu mdogo kabisa katika mwaka huu. Lakini mwaka jana tulipata mabinti wawili wa form 4 na form 5. Mama mmoja alilipia mabinti wake. Mwaka huu pana mabinti pia walikuwa wawili wadogo. Mmoja yuko form 2 na mwingine yuko kama form 6. Mabinti wadogo kabisa, msichana na miaka 14, 15, baba yake anamlipia, mama yake anamlipia, wanakwenda haji. Sisi tunataka uzee. Huu ujana tunautumiaje? Huu ujana ndio inatakiwa ukapambane. Hawa ndio wana uwezo wa kupambana, lakini pia walichoka. Yaani kila mmoja akisimama, angalia miguu. Miguu yao yote imevimba. Wote wamevimba miguu kwa sababu wanatembea masafa marefu, hawalali kwa wakati, hawawezi kuna saa watu wanakula umesimama. Hawa ni mashahidi, wanaweza kuona. Kuna saa sisi tunakaa hata tunaona hawa mahujaji ndio wanapumzika, lakini viongozi ndio hawapumziki kabisa kabisa. Yaani umeanza kula labda ndo tonge la kwanza, unaambia bana sasa kuna msafara, kuna watu watatu walipotea. Inabidi uache kula kwanza ukawalete, ukija chakula kimekwisha. Sawa jamani. Tofauti na mtu mwingine akikufikisha Maka, yeye amekuacha. Yaani akikufikisha Maka amekuacha. Sisi tumeingia tukafanya umra usiku. Wakati tunatoka watu wengine wakabaki nyuma wakapotea. Unafika hotelini unaweka tu ubavu namna, unaambia kuna fulani bana aisee nimepotea niko huku. Akikutajia hiyo mahali alipopotea ni kwenye msikiti, lakini mahali pa kumpata unaweza ukatembea kwa dakika 40. Na mnavyojua msikiti wa Maka ni mlima. Yaani hapa walichimba kidogo wakapanua msikiti. Hapa walisogeza hivi ikawa hivi. Hasa ukipotea kidogo umetokea ng'ambo ya mlima. Ukifanya hivi umetokea huku. Kwa